Tunatarajia kuhitimisha uchaguzi wetu wa kumpata mwenyekiti wetu wa chama, Mungu akipenda, mwakani Januari tarehe 21. Kwa tumewaita waandishi wa habari, tunataka kuzungumza na nyinyi mambo muhimu na ya msingi. Kwa hiyo tuna wazungumzaji wetu ambao watazungumza kwa niaba ya viongozi. Ni katibu wa jimbo la Kawe. Pia tunatambua uwepo ni katibu wa jimbo la Kawe. Pia tunatambua uwepo wa Winston Sinkonde, mwenyekiti wa Kibaha Vijijini. Lakini pia tunatambua uwepo wa Salehe Maringo, mwenyekiti wa wilaya ya Kibaha. Pia tunatambua uwepo wa Salumu Bogi, katibu wa jimbo la Chalinze. Pia tunatambua uwepo wa katibu wa wilaya ya Kisarawe Bwana Loki. Pia tunatambua uwepo wa Lusayo Uwesu, mjumbe wa mkutano mkuu taifa jimbo la Chalinze. Pia tunatambua uwepo wa ndugu Kasuku Salum Chitamu, mwenyekiti wa jimbo la Chalinze. Pamoja na viongozi wengine, tuna katibu mwenezi wa jimbo la Kawe ndugu Lazaro Kipo, pamoja na Edward Mfulu, katibu mwenezi wa jimbo la Segerea. Pia tuna viongozi mbalimbali kwa maana ya kata na wanachama. Nipende kutambua uwepo wa wazee wetu Mzee Mayunga Kadwisha, Foti Amri na Mariam Sefu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nitamkaribisha. Pia tunatambua uwepo wa Bawacha Kawe. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, moja kwa moja nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo ndugu Amos Maziku, ambaye atazungumza na nyinyi na kutupa ujumbe ambao tumeuandaa kama viongozi wa mikoa kwa maana ya kanda ya Pwani, kwa maana ina include mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa kanda ya Pwani. Tunawashukuru sana kwa kufika waandishi wa habari. Kwa mwenyekiti wa mkoa tunaukaribisha kwa hatua hii uweze kuzungumza na waandishi wa habari. Peoples! Peoples! Asanteni sana.
Asante sana katibu wa mkoa wa Ilala, ndugu waandishi wa habari, viongozi waandamizi wa chama, wanachama wenzangu, wananchi wote kwa ujumla na dunia inayofuatilia press hii kutoka popote duniani. Bwana asifiwe sana. Salamu aleikum. Kama alivyosema katibu, mimi naitwa Amos Maziku, mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo. Ni siku njema sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kukutana hapa ili kuzungumza masuala yenye maslahi makubwa ya nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zanguni, sisi ni familia kama Chadema. Sisi ni Chadema family, ni chama kimoja, chama tunachokipenda sana, chama ambacho naamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kitadumu sana, kitakuwepo mpaka hapo tutakapochukua dola na kuliongoza taifa hili kwa uaminifu mkubwa. Sana ndugu zangu, kwa hiyo tuko hapa kwa nia njema sana ya kuweza kuzungumza juu ya maslahi ya nchi na chama kwa ujumla. Swala la pili, ningependa kuwapongeza viongozi wote ambao wameshiriki kwenye uchaguzi. Tuko kipindi cha uchaguzi kwenye chama chetu cha Chadema. Wapo ambao wamechaguliwa kwenye ngazi za matawi, wapo waliochaguliwa kwenye ngazi za kata, ngazi ya majimbo, ngazi za wilaya, ngazi za mikoa na kanda. Kwa hiyo wote kwa ujumla sana mimi ninawapongeza kwa kujitokeza na kuweza kushiriki uchaguzi.
Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana, ni jambo zuri la kikatiba na chama chetu kimeenda vizuri. Changamoto zinakuwepo katika maeneo mbalimbali, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tumefika. Tunamalizia kanda chache, imebakia kanda moja tu sasa. Kimsingi jana kulikuwa na kanda ya kati na kanda ya kaskazini, wameweza kukamilisha kupata viongozi. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi waliopata nafasi. Tunawapongeza sana viongozi waliopata nafasi, na Mungu akawape hekima na busara na nguvu na afya njema ya kuweza kutumikia chama chetu kwa uaminifu mkubwa. Sasa tu nijielekeze kwenye sehemu ambayo kimsingi ina hisia kubwa sana katika uchaguzi huu. Ni ngazi ya juu kabisa ya chama chetu cha Chadema, ngazi ya wenyekiti wa chama. Tumekuwa na mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe, kiongozi tunayempenda, kiongozi tunamheshimu sana. Amekitumikia chama chetu sasa kwa takriban miaka 21. Ametoa nguvu kubwa, ametoa muda wake, ametumia akili nyingi, ametumia fedha nyingi sana katika kukijenga chama. Kwa hiyo, kwa niaba ya chama chote Chadema niseme asante sana mwenyekiti Freeman Mbowe. Naamini kwamba unasikiliza, naamini kwamba unafuatilia presi hii hapo ulipo. Mimi nakupongeza sana kwa niaba ya viongozi na wanachama wote wa Chadema, lakini pia kwa niaba ya wananchi. Wananchi wanaokipenda chama hiki. Chama hiki ni chama pendwa, kiko kwenye kila kijiji, kiko kwenye kila mtaa wa taifa hili. Ni chama kinachopendwa sana na wananchi. Kwa kweli, kwa kazi kubwa sana mwenyekiti uliofanya na viongozi wenzako, mimi nasema Mungu azidi kukusaidia na kukubariki na kukuongoza katika maamuzi mbalimbali ambayo yanazidi kufuata. Na pia nimpongeze makamu mwenyekiti wa chama pia kwa kuweza kuwepo katika kamati kuu kwa miaka 20. Amekuwepo katika kamati kuu ya chama kwa miaka 20 Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu, kiongozi wetu ambaye ameweza kukitumikia chama chetu. Alikuwa amekuwa kama mwanasheria mkuu wa chama na baadaye akiwa kitandani katika kuugua, chama kikamwamini kikaweza kumchagua kuwa makamu mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo nampongeza sana kwa utumishi wake pia katika chama hiki na nampongeza sana. Napongeza sana. Na nitoe rai tu kwa viongozi na wanachama wote wa chama cha Chadema, hawa viongozi wetu tunawaheshimu sana. Itakuwa jambo ambalo si la busara kuweza kubeza juhudi kubwa ambayo viongozi hawa wamefanya. Kwa hiyo kwa kuanzia mwenyekiti wetu wa chama Freeman Mbowe na makamu mwenyekiti Aikaeli Tundu Lissu, wote kwa pamoja tunawaheshimu sana. Na pia tutaendelea kuwaheshimu vile vile. Tuwapuuze na kuwakatalia wale wote ambao wanatoa matamshi mabaya ambayo yanaweza kachochea shida na kukiharibu chama chetu. Tunapenda kuona chama chetu kinabaki kuwa chama kimoja. Chama kimoja, haijalishi kwamba wewe unamuunga mkono nani. Sisi wote kwa ujumla ni familia ya nini jamani? Ya Chadema. Hii ni familia ya Chadema. Kwa hiyo watu waache lugha ambazo hazina staha. Kama mtu una hoja juu ya swala fulani litoe kama lilivyo, lakini usimtukane kiongozi bila sababu za msingi. Hilo ni kosa kubwa kabisa kabisa. Na kwa mujibu wa katiba yetu ya chama kuna masuala ya maadili yameandikwa kwenye chama chetu vizuri sana. Swala la maadili, hairuhusiwi kutukana viongozi, lakini pia hairuhusiwi kumtukana hata mwananchi au mwanachama yeyote, kwa sababu kila mtu ana heshima zake. Sasa mimi tu niseme kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe, nikushukuru, umeshafanya kazi moja kubwa sana katika kipindi hiki. Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema amekuwa na tafakari kubwa sana juu ya kufanya maamuzi kwamba agombee au asigombee, na amekuwa akipata ushauri kutoka sehemu mbalimbali, kutoka viongozi wa dini, kutoka kwenye viongozi wa chama na wananchi wengi wenye nia njema na chama chetu pamoja na nchi kwa ujumla. Amekuwa akipokea ushauri wa aina tofauti tofauti, na juzi tu kati baadhi ya viongozi wenzetu walikuwa pale nyumbani kwake wakitoa ushauri kama familia ya Chadema, na sisi kama sehemu ya familia ya Chadema tuna nafasi ya kumshauri, au mnasemaje? Kwa hiyo tuko hapa kufanya hivyo, kutoa ushauri juu ya mustakabali wa chama, na naamini Mheshimiwa Freeman Mbowe ni msikivu, ni mtu anayekuwa na hekima ya kuweza kuchuja maswala na kujua kwamba kwa wakati huu tufanye nini. Baada ya kukiongoza chama kwa miaka 21, kwa hakika unakuwa umeshafanya shughuli nyingi sana. Bila shaka mtakumbuka aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB ndugu Charles Kimei, mnakumbuka? Aliongoza CRDB kwa miaka kama 20 na alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba ile benki inaenda vizuri. Lakini ilipofikia miaka 20 akasema sasa basi ni muda mwingine pia wa kuweza kuwaachia wengine waweze kuendeleza jahazi hapo lilipofikia. Mnajua hilo. Lakini hapa pia tukienda kwenye historia, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameliongoza taifa hili kama rais kwa miaka 23. Alipofikia huo umri akasema jamani, sasa nang'atuka niwaachie wenzangu, si ndio? Na moja ya kazi kubwa ya kiongozi ni kuandaa viongozi wengine. Na mwenyekiti Freeman Mbowe amefanya hivyo. Kwa mfano nikimchukulia makamu mwenyekiti Tundu Lissu amekuwepo kwenye kamati kuu pamoja akiwa anafanya kazi na mwenyekiti Freeman Mbowe kwa miaka 20. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mwenyekiti Freeman Mbowe amefanya kazi kubwa sana kuandaa viongozi. Na hiyo ndio kazi kubwa halisi ya kiongozi, kwa sababu taasisi ili dumu lazima uwe na viongozi waliotengenezwa. Kwa hiyo ni kwa niaba ya wenzangu ambao tumeshauriana, viongozi wa mikoa mbalimbali, viongozi wa wilaya, viongozi wa majimbo ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu ambao utakuja, lakini vile vile viongozi wa chama kwenye ngazi tofauti tofauti, katika mabaraza, kwenye ngazi mbalimbali za wilaya, za kwenye kata na wanachama na wananchi kwa ujumla, ninakuja hapa kuwakilisha mawazo ya watu wengi sana ambao tumeweza kuzungumza nao, ambao wanamshauri sana mwenyekiti. Wanamshauri sana mwenyekiti kwa sababu pia ni msikivu na ameomba watu wamshauri. Tunamshauri kwamba aweze kupumzika katika nafasi ya mwenyekiti, apumzike, aweze kuwapa nafasi viongozi wengine ndani ya chama ambao tayari, kwa mfano makamu mwenyekiti tayari ameshajitokeza na ndugu yetu mwingine kutoka Arusha ameshajitokeza kuweza kuchukua fomu. Lakini bahati nzuri tu niwakumbushe waandishi wa habari pamoja na wananchi wenzangu, ukishakuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa kwa mujibu wa katiba unabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama maisha yako yote. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba iwapo mwenyekiti wetu mpendwa Freeman Mbowe atasema kwamba sasa ngoja niwaachie wenzangu ambao tumefanya kazi kwa muda mrefu waendeleze jahazi la uwenyekiti, atabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama. Maana yake ni nini? Maana yake katiba yetu kwenye hilo eneo wazee waliona vizuri kwamba hawa wenyekiti waendelee kubaki kwenye chama. Na ukimwangalia mwenyekiti wetu Freeman Mbowe anaonekana mwenye nguvu, unasemaje? Anaonekana mwenye ari kubwa, naamini kabisa kwamba ataendelea kukitumikia chama hata kama akiwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Kwa hiyo hilo jambo linanipa moyo sana kusema kwamba mheshimiwa sana mwenyekiti Freeman Mbowe umetengeneza historia nzuri sana kwenye nchi hii. Na hiyo historia ni vizuri sasa kuendelea kuilinda na kuitunza. Maana unasema kwamba hata wanasema kwamba ondoka wakati bado unahitajika. Ondoka bado wakati unafanyeje? Unahitajika, sio mpaka ifike mahali sasa watu wakuchoke kabisa alafu wakufanyeje? Wakuondoe. Sasa si njema sana. Lakini ndugu zanguni, kwa hakika kabisa tumeona vyama ambavyo vipo hapa, kuna vyama vidogo vidogo ambavyo mwenyekiti wake ni yule yule tangia vilipoanza. Kwa mfano chama cha UDP mnajua kabisa kwamba mwenyekiti wake ni nani? Mzee Cheo, si ndio? Mzee Cheo. Sasa demokrasia ya Chadema ni tofauti kidogo na vyama vingine kwa sababu tunaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sisi tunataka kuwa taa ya demokrasi katika taifa. Na mimi niseme tu uchaguzi huu unakuwa kama shule hata kwa CCM. Huu uchaguzi unaenda kuwa shule kwa CCM. Kwa sababu mnavyojua mwenyekiti wa CCM ambaye anakuwa ni rais wa nchi akienda sasa, kwa mfano mwakani tutakuwa na uchaguzi. Kwa utamaduni wao mara nyingi sana kumekuwa hakuna mtu mwingine anayechukua fomu zaidi ya rais wa nchi. Sasa tunawapa pia moyo hao nao wawe na ujasiri wa kuweza kuchukua fomu kama Chadema ambayo inaonyesha mfano. Kwa hiyo Chadema inaonyesha mfano wazi kwamba mtu yeyote yule ana nafasi ya kuweza kuchukua fomu na kufanya nini? Na kugombea na kuchaguliwa kwenye ngazi ya namna yoyote bila kuogopa na kuwa na vitisho. Kwa hiyo Chadema kwa hakika kabisa mimi inanipa furaha sana. Inanipa raha sana kwa sababu inataka kwenda level ya tofauti. Itapendeza sana, naamini kabisa ikitokea kwa mfano Mheshimiwa Tundu Lissu amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hiki, na kwa msimamo wake yeye anaamini katika ukomo wa uongozi na ametoa ushauri kwamba katiba ya Chadema tuifanyie mabadiliko, tuwe na ukomo wa kugombea nafasi mbalimbali katika uongozi wa chama chetu. Ataweza kugombea na akiweza kushika hata kaa muda mwingi sana atamwachia mtu mwingine, na akimwachia mtu mwingine maana yake anabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema. Tayari tunakuwa na watu wawili ambao wameshakuwa wenye viti ndani ya chama Chadema. Hiyo ni jambo zuri kweli. Na niwakumbushe tu ndugu zangu, katika historia mwenyekiti wa kwanza wa Chadema Mzee Mtei alipochukua nafasi ya uongozi wa mwenyekiti alikaa miaka 5.
Akastaafu katika umri wa miaka 63, akaachia nafasi hiyo. Akamwachia mzee mwingine anaitwa Bob Makani. Bob Makani naye akasema akaongoza kwa muhula huu mmoja, akaamua kuachia nafasi. Na ndipo mwenyekiti Freeman Mbowe akaingia. Sawa ndugu zangu ni? Kwa hiyo mwenyekiti Freeman Mbowe, kama tungetumia standard ya waanzilishi wa chama hao kwa kwamba walikaa miaka mitano mitano, maana yake amekaa katika mihula mingapi? Minne. Amefanya kazi kubwa sana. Sasa nafikiri ni wakati mwema wa kumshauri mzee wangu. Mimi namheshimu sana, yule ni baba yangu yule pale. Na anajua kabisa kabisa mimi namuelewa na tunapendana. Ila kama mtoto ni vizuri akamshauri baba yake vizuri, si ndio? Mtoto anayekupenda anakushauri vizuri kwamba mzee wangu nafikiri ni muda mwafaka sasa kuweza kuona kwamba kuna haja ya kuachia wengine ukiwa bado na nguvu, ili utoe ushauri sahihi ndani ya chama. Na niwakumbushe tu katika historia ya dunia pia, rais wa kwanza wa Marekani anaitwa George Washington. George Washington alipoiongoza Marekani, alipopewa urais, aliongoza miaka 4, akasema anataka kuachia madaraka, inatosha. Ila akamuomba sana mzee, tunaomba uendelee. Akasema okay, kwa sababu ndio nimeanza basi niongeze muhula huu mmoja. Kwa hiyo aliongoza mihula hii miwili George Washington. Kipindi hicho katika katiba ya Marekani kulikuwa hakuna ukomo wa uongozi. Akaingia mzee mwingine anaitwa John Smith, rais wa pili wa Marekani, na yeye akaongoza kwa miaka 4 tu akaondoka. Sasa wameenda hivyo bila kuingiza kwenye katiba yao mpaka alipojitokeza rais aliyetaka kuongoza kwa mara ya 4. Yaani akamaliza akataka watatu, wakasema kumbe kuna tatizo kwenye katiba yetu, wakaingiza ukomo wa mara mbili tu Marekani. Sasa hivi ukomo wao ni mara ngapi tu jamani? Mara mbili tu. Basi mwisho. Kwa hiyo dunia inaonyesha wazi kwamba kwenye hizi shughuli za umma, shughuli za kuchaguliwa, usikae sana muda mwingi, italeta tabu. Ukishakuwa umetumika kwa muda fulani, wewe achia kwa amani. Ndio utaratibu wa dunia. Mataifa yote makubwa yalivyoendelea wana ukomo wa uongozi. Na ndio maana makamu mwenyekiti wa chama hivi karibuni alishauri kwamba basi siku zijazo tuweze kuweka mabadiliko, tuweze kuweza kupitia katiba yetu, tuingize ukomo wa nafasi mbalimbali zikiwemo masuala ya viti maalum. Kwa sababu moja ya sababu ya kuingiza, moja ya sababu ya kuanzisha viti maalum ni kuwajengea uwezo wa kina mama ili wapate nafasi ya kuwa na nguvu. Maana mwanzoni ilikuwa almost bunge 99% ni wanaume tu. Wakasema hapana, tuwe na nafasi ambazo lazima wanawake wataingia. Ndio vikaingia viti maalum. Sasa maana yake ni nini? Kwamba mwanamke akishakuwa ameingia hata kama ni timu moja amepata uwezo, au unasemaje? Amepata kuwezeshwa, anaweza kawaachia tena wengine waweze kuendelea. Kwa hiyo kwenye hili jambo la kiuongozi mimi naamini kabisa kwa nia njema sana hapa tulipofika tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni mambo mabaya sana yametokea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Viongozi wetu wengi sana wamekatwa majina, hawakuweza hata kugombea. Hata hao wachache walioachwa wamefanyiwa uharamia kabisa katika uchaguzi huo. Kwa hiyo watu mioyo yao imeshuka, imedolola. Kwa hiyo wanahitaji kiongozi mwenye morale mpya ya kuweza kuiongoza chama. Na ndipo hapo unapoona umuhimu wa kuwa na mabadiliko katika uongozi. Ndugu zangu, ni mnafahamu wote, timu za mpira hizi mara ngapi timu ikifungwa fungwa tu mara kadhaa wanabidi kocha afanye jamani? Apumzike. Wanasema afanye nini? Apumzike. Lakini hata hivyo kwenye timu za mpira ambazo zina wachezaji wengi wazuri, wakicheza mpaka kufika dakika ya 80 hawajapata goli, mara nyingine wanaamua kumtoa mchezaji hata kama ana uwezo mkubwa. Chukulia tu hata hapa Tanzania, nitolee mchezo labda timu ya Yanga. Timu ya Yanga ina wachezaji washambuliaji kama Aziz Ki, si ndio? Lakini pia kuna mtu anaitwa Chama. Mara nyingine kocha akiona kwamba Aziz Ki muda umekaa alafu bado timu haijachukua haijafunga, anaamua kumpumzisha, anamuingiza Chama. Huu ni ushauri. Huu ni nini? Ushauri. Mheshimiwa Freeman Mbowe kikatiba bado ana haki ya kufanya nini? Ya kugombea. Maamuzi ya kugombea au kutogombea yatabaki kwake yeye. Lakini majuzi kati katika press yake alisema familia yake imemshauri sana kwamba aweze kuachana na maswala familia. Amesema mwenyewe. Na amesema yeye ni mtu anayesikiliza sana nini? Familia. Na vile vile ameshauriwa na watu mbalimbali na watu katika mawazo tofauti. Na kesho amesema kesho ataweza kutoa statement kamili saa 5 asubuhi kupitia vyombo vya habari. Ataweza kusema. Kwa hiyo swala la kuamua sasa, si mnamgombania huyu mtoto mzima? Kila mmoja si anasema ni wa kwake. Akasema sasa tutamkata katikati ili mgawane.
Yule mama ambaye mtoto hakuwa wake akasema sawa, bora tu tukose wote. Pale pale Mfalme Sulemani akagundua kwamba yule mama aliyesema sawa sio mama halisi wa yule mtoto. Mama halisi wa mtoto asingekubali mtoto aweze kufanya nini? Kukatwa. Akaamua kumpa mama halisi yule ambaye kwanza yule mama halisi alisema hivi, safari mfalme usimkate, mpatie mtoto. Mpatie nini? Mtoto. Na ndio maana mwenyekiti Freeman Mbowe katika mfano huo alimaanisha kwamba hataki kuona chama chetu kinapasuka. Hataki kuona chama chetu kinapasuka, kwamba atafanya kila linalowezekana kuzuia swala zima la mpasuko katika chama, hata kama itabidi yeye kuweza kukaa pembeni. Ndio maana halisi ya mimi nilivyoelewa mfano wake. Kwa hiyo ndugu zangu, lakini wanapita maisha magumu. Mungu aweze kulinyanyua taifa letu kwa namna ya kipekee sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa sasa, nimkaribishe moderator aweze kuendelea na hii panel. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Peoples. Nafikiri mwenyekiti amesikiliza ushauri, ameshauriwa na familia yake, lakini Chadema ni familia yake kubwa kuliko hata familia yake ambayo yuko nayo nyumbani, na naamini kabisa atapokea ushauri huu na ataufanyia kazi. Sasa nitumie fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa mkoa Waziri Mwenevyale afike hapa kwenye podium na kwa niaba ya wenyeviti wa mikoa kanda ya Pwani. Waziri Mwenevyale, karibu.
Peoples. Peoples. Ndugu viongozi, wanachama, wapenzi, waandishi wa habari, mabibi na ndugu zangu, tumekutana hapa kama alivyosema mwenyekiti mwenzangu wa mkoa kwa ajili ya kutoa ushauri, na mwenyekiti wa mkoa amezungumza mengi sana. Mimi nitazungumza maeneo machache ambayo pengine nimeona muhimu kuyaongezea. Moja, bahati nzuri juzi ama kwamba watu wamekwenda kumuomba agombee, na watu waliwakaribisha nyumbani kwake, lakini bahati mbaya walipohojiwa wengi walisema tumeitwa na mwenyekiti kuja kumsikiliza. Sasa nafikiri mimi ningeshauri la kwanza, mwenyekiti vile ile fursa aliyotoa kuwaita waende wakamshauri, angetoa fursa upande wa pili na waende wanaomshauri asigombee akawasikilize. Asiwe mtu wa kusikiliza upande mmoja ambao anaufurahia na upande ambao haufurahii hataki kuusikiliza. Yule ni kiongozi wetu, ni mwenyekiti wetu. Wale wanayesema asigombee ni wa kwake na wale wanaosema agombee ni wa kwake. Kwa hiyo ni wajibu asikilize pande zote mbili. Kwa nini hawa wanasema nigombee na kwa nini hawa wanasema nisigombee? Nafikiri busara ya mtume hicho anapaswa kukifanya. Lakini la pili, kati ya watu ambao wamekwenda pale kuna watu walisema wao ni wawakilishi wa umoja wa wenye viti wa mikoa Tanzania nzima. Kwanza mbele ya waandishi wa habari naomba ili jambo likae sawa sawa. Sisi kama wenye viti wa mikoa hatuna huo umoja. Haujawahi kuanzishwa na haupo kikatiba. Kwa hiyo kwenye katiba yetu hakuna kitu kinaitwa umoja wenye viti wa mikoa Tanzania nzima. Kwenye katiba hakuna na hatujawahi kuanzisha hicho kitu. Kwa hiyo mtu anapotaka kuzungumza azungumze lile jambo ambalo anaona la msingi na sio kuzungumza mambo ambayo hayapo. Na ukichukulia pale waliokuwepo nafikiri walikuwa kati ya 14. Tanzania tuna wenye viti 31. Sasa hawa wengine walikuwa wapi? Kwa hiyo kila mtu ajizungumzie nafsi yake vile anavyoona inafaa. Kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti kama alivyosema kwamba yeye ni muumini wa demokrasia. Na hiki ndio kipindi cha sisi kuonyesha demokrasia. Chama chetu sisi ni cha demokrasia. Kila mtu ana haki ya kugombea na ana haki ya kuchaguliwa na ana haki ya kuchagua kama ni mjumbe wa halali wa kikao hicho kwa mujibu wa katiba. Nimeona kuna watu mbalimbali ambao pengine ni wapambe wa mwenyekiti wamekuwa wakizunguka aidha kwenye vyombo vya habari wakikejeli, na kuna wengine wamefika mbali wa kusema hata Mheshimiwa Tundu Lissu hafai hata kuwa mwenyekiti wa mtaa.
Na mwenyekiti anaona haya mambo, na yeye juzi alizungumza kwamba wale wote wanaokosea amewasamehe. Nataka nione kauli ya mwenyekiti kesho kipindi anazungumza na media, hawa wapambe wake ambao wanazunguka na kutukana viongozi wengine, anachukua hatua gani? Na aidha kama hatachukua hatua, tuelewe kwamba yeye ndo anawatuma kufanya hiki kitu. Kwa hiyo tunataka mwenyekiti kesho awe very clear, atuambie wapambe watu wanayetukana watu, wanaotishia watu, hawaishii kutukana, wanatishia mpaka watu ambao wanaona hawamuungi mkono mwenyekiti, wanawatishia. Sasa atuambie mwenyekiti hiki kikundi yeye ndo anakifadhili, na kama akifadhili, tunataka kama mwenyekiti wetu wa chama kesho atuambie msimamo wake kama mwenyekiti wa chama, kwa sababu bado hajajiuzuru, msimamo wake juu ya kikundi hiki ni upi na hatua gani zitachukuliwa, kwa sababu katiba yetu inasema watu wote wanayekwenda kinyume, wanayetukana na kukashifu, wanatakiwa wachukulie hatua. Tunataka mwenyekiti kesho atuambie ni hatua zipi zinachukuliwa juu ya watu wanaokwenda kukashifu na kutukana viongozi na wanachama wengine na wanaotishia amani watu wanaoona hawamuungi mkono mheshimiwa mwenyekiti. Hili jambo tunaomba mwenyekiti kesho iwe sehemu ya kulizungumza, ili ionekane wazi kwamba sisi ni watu wa demokrasia na demokrasia inachukua hatua yake. Basi tunataka kila mtu mwenye haki ya kugombea asikashifiwe na isionekane ni muasi, kwa sababu imetokea watu wanaona kwamba mtu mwingine akitaka kugombea kwenye chama hiki ni kama muasi au anataka kukihujumu chama na atapewa majina tofauti. Nataka tuone kama mwenyekiti kesho hawa ambao wanazungumza kuonekana kama wengine ni waasi, mwenyekiti anazungumziaje msimamo wake kama chama, kwa sababu yeye kwa mujibu wa katiba yetu ndio msemaji mkuu wa chama. Tunataka kesho kauli yake azungumze, na anapozungumza na vyombo vya habari msimamo wake ukoje juu ya watu wanaoonekana kwamba wanagombea kuonekana waasi kwenye chama chetu, wakati katiba inatoa nafasi ya wote kugombea na watakiwa tupewe haki sawa bila upendeleo wowote. Hili nimeona nilizungumze, lakini lingine nizungumze. Mheshimiwa mwenyekiti ni mwenyekiti wetu mpaka sasa. Kama alivyosema mwenyekiti, ni sisi tunamheshimu kwa kazi aliyoifanya. Miaka 21 aliyekaa imetosha sana. Imetosha, ni wakati wake wa kulea wajukuu, ni wakati wake wa kukishauri chama. Sisi hatuna ugomvi naye. Sisi tunaendelea kumpenda kwa sababu ametimiza wajibu wake wa kidemokrasia na amekaa madarakani kwa vipindi vinavyotosha. Miaka 64 aliye naye kwa kipindi alichokaa madarakani imetosha sana. Ni wakati wa kuacha watu wengine waendeleze yale mazuri ambayo yeye aliyafanya. Ndugu zangu, mwenyekiti alisimamia mambo mengi sana, lakini kwa kipindi hiki cha karibuni amesimamia swala la maridhiano, lakini maridhiano yameshindwa kuzaa matunda, na mwenyewe ametamka wazi mpaka kwenye media ameshindwa. Ni wakati wake sasa, kama ameshindwa, anataka kugombea tena ili iweje? Yaani analipi jipya sasa la kuona kwamba hili ni kijanalo, maridhiano yanaweza yakaenda, na wakati alishashindwa. Ni wakati wa kuachia wenzake sasa kuona wanaendeleza pale alipoishia, ili kuona namna gani tunaweza kutoka kwenye mkwamo. CCM inahitaji siasa ngumu kwa sasa, na sio siasa hizi nyepesi nyepesi ambazo mwenyekiti aliyekuwa akizihubiri kila siku. CCM kwa sasa inahitaji watu wenye siasa ngumu na watu wenye uwezo, na kipekee kabisa binafsi mimi ninavyoona kwa sasa, Mheshimiwa Tundu Lissu anatufaa sana kuendesha siasa katika nchi yetu, na yeye ndio anaweza kusababisha tunaweza tukaitoa CCM madarakani na si vinginevyo. Lakini kingine, tumekuwa tukifanya chaguzi nyingi tangu mwaka 2015. Tumekuwa tukienda kwenye chaguzi na tulikuwa tukionewa kwa mbinu zile zile na watu wale wale. Mheshimiwa mwenyekiti akiwa ndio kama kiongozi wetu ameongoza jahazi, atuambie tangu 2015, 20 na sasa 19 tumeendelea kupigwa kwa mbinu zile zile na kuonewa kwa mbinu zile zile. Yeye hana tayari ile, ana moral authority ya namna gani ambaye anaweza akasema sasa nina uwezo wa kuendesha mapambano ambayo tulifeli 2015, tulifeli 2019 na sasa 2020 hii na 2024. Hiki ni kipindi chake sasa kuona kwa kipindi nilichoongoza 19, 20, 24, mimi yale ambayo mawazo yangu naona yamefika mwisho, acha niachie mawazo mapya yafanye kazi ya kuhakikisha chama chetu kinashika dora, kwa sababu yeye nafikiri mawazo yake yalishafika kikomo. Hatuongei kwa nia mbaya, tunamwambia kwa nia njema. Ukiendesha jahazi ukiona kwa kwamba mbinu zako zile zile, mawazo yale yale yamekwama, wape nafasi wenzio waendeleze. Kwa hiyo tunamshauri kwa sababu tumeona mbinu na mawazo yake yamefika kikomo. Hakuna jipya. Chama sasa hivi kimekosa ajenda, hatuna ajenda.
Lazima tuwe na ajenda. Sasa hivi tukiulizwa ajenda yetu ni ipi, hatuna chama ajenda. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ajitafakari, ajitathmini, aone sina ajenda tena kwenye chama, sina tena jipya kwenye chama, ni wakati wa kuacha wenzangu nao waendeleze jahazi hapa walipo nilipoishia. Kwa hiyo tunamshauri kwa nia njema kabisa na kwa moyo mkunjufu, bila kashfa, bila mawaa. Tunampenda, lakini muda unampenda zaidi, muda unampenda zaidi, muda sasa haumtoshi. Waheshimiwa waandishi wa habari na viongozi wenzangu, mwaka 2019 mwenyekiti kipindi anatoa hotuba ya kugombea mara yake ya mwisho alisema ikifika 2024 sitagombea, na alizungumza maneno mengi na alitoa mpaka machozi, kama waandishi wa habari mlikuwepo. Nafikiri machozi yale mimi nilifikiri ni kuona kwamba kwa namna gani sasa watu walimlazimisha kama alivyodai mwenyewe, kwa sababu alidai alilazimishwa. Sasa sio kipindi kingine tena cha kulazimishwa, na kwa sababu alizungumza mwenyewe, basi arejee kwenye hotuba yake ya 2019, itoshe kumwambia hotuba yake ingie ndani ya kichwa chake na kuona ni wakati sahihi, ni muda sahihi wa yeye kuyaishi yale aliyezungumza 2019 kwa vitendo. Aachie chama ili kiwe salama. Sisi hatuna ugomvi naye, tunamtaka apumzike kwa amani. Tutaendelea kumheshimu kama mwenyekiti wetu mstaafu ambaye tutaenda kuchukua busara na hekima, kwa sababu nakumbuka Mwalimu Nyerere walikuwa kuna ugomvi na kipindi kile nafikiri ya mzee Malecela alikuwa waziri nafikiri, lakini ukiangalia katika ule ugomvi ilikuwa kati ya mtu mzima na kijana. Malecela alisema Mwalimu kwa sababu ameshazeeka sioni ajabu kuzungumza hayo anayozungumza. Kwa hiyo unapokuwa mzee zaidi, busara huwa inaongezeka zaidi. Muda mwingine inaweza kukutoa nje ya mstari. Unahitaji nguvu ambayo inaweza kukusukuma wewe ukawa kama mshauri ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Wapo watu wenye maono mapya, wapo watu wenye nguvu mpya. Mheshimiwa Tundu Lissu yupo, amekuwa kwenye kamati kuu kwa muda mrefu, tulimwamini kugombea urais kwenye nchi yetu. Kama tuliweza kumwamini kugombea urais kwenye nchi yetu, hatuna shaka yoyote kwamba anaweza kuwa mwenyekiti wa chama chetu taifa. Ni nafasi ambayo anayemudu bila shaka yoyote, na yeye Mheshimiwa Mbowe kama mwenyekiti wetu ambaye atakuwa amestaafu amshauri katika engo ambayo atakayoona inafaa ili kuhakikisha tunapiga hatua mbele. Waheshimiwa ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hatua ya sasa nafikiri mimi niishie hapa na nikaribishe kama kuna maswali niwakaribishe. Karibuni sana, asanteni sana.
Peoples. Hii ndo Chadema. Ushauri wetu huwa tunautoa kabisa kutoka kwenye sakafu za mioyo yetu. Hatupo hapa kwa msukumo wa mtu yoyote, tupo hapa kwa msukumo wa chama chetu, tupo hapa kwa mustakabali wa nchi yetu na chama chetu na hatima ya chama chetu. Kwa tuko hapa, hatuna mtu mwingine ambaye unaweza ukasema yuko nyuma kwa niaba yetu. Tunafanya haya ili tuweze kupambania haki zetu ambazo zimepokwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo, ndugu waandishi wa habari, mmemsikiliza mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo, pia mmeweza kumsikiliza mwenyekiti wa mkoa wa Ilala. Sasa tunataka tukaribishe maswali, lakini kabla ya maswali ningependa kutoa dakika moja moja kwa katibu wa jimbo la Kawe azungumze. Akimaliza atazungumza, subiri kidogo katibu, atazungumza mwenyekiti pia wa Ubungo, lakini pia kwa niaba ya wazee. Kwa mujibu wa katiba yetu, wazee ni hazina na busara, lakini pia tuna mzee wetu atazungumza kwa niaba ya wazee. Kwa hiyo mwenyekiti wa Ubungo, ningependa ufike hapa useme japo kwa dakika moja, na katibu wa jimbo la Kawe uzungumze kwa dakika moja, na baadaye mzee wetu atazungumza kwa niaba ya wazee wa kanda ya Pwani, lakini pia kwa niaba ya makatibu wenezi kanda ya Pwani atazungumza ndugu nawaona Lazaro Kipo na Edo Mfuru, mmoja atakuja atazungumza kwa niaba yao, na naamini ujumbe utakuwa umefika kwa mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Aikaeli Freeman Mbowe. Kwa hiyo kwa sasa mwenyekiti wa Ubungo Unaweza ukafika hapo ukajongea na ukazungumza na waandishi wa habari. Tunakupa dakika moja ya kuzungumza. Karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Agustino Mwandika, mwenyekiti wa jimbo la Ubungo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo ni siku muhimu, ni siku nzuri, ni siku ya kukumbukwa. Sisi Chadema kwa sasa tuko kwenye kipindi kikubwa kizuri na kigumu hakika. Kwa sababu hiyo, sisi viongozi, wanachama na wapenzi wa Chadema lazima tushikamane katika kipindi hichi kigumu. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Sisi sio watoto wadogo. Tunajua kuna wabaya wetu pembeni walisababisha NCCR ikapotea. Tutakii mema, wanatamani anytime tudondoke, tufe, tupotee kwenye ulimwengu, kwenye anga za siasa. Sasa watafanikiwaje? Ndio maana unaona kuna changamoto kubwa, pressure kubwa, kila mtu na mitazamo yake, yani azifu kuna kitu cha ajabu uchaguzi. Lakini mimi niseme tu kwa namna moja au nyingine chama chetu kimekuwa, ndio maana haya yanatokea. Mimi nilipojiunga chama hiki miaka 15, sijajiunga kwa bahati mbaya, nilijiunga kwa sababu walikuwepo watu wakina Freeman Mbowe. Huyu Mbowe mimi nilikuwa namfuata wakati anagombea urais, anatangaza leo yuko zake Mbagala, mimi natoka Sinza na kwenda zake, ni mwanafunzi, na kwenda kumsikiliza kamanda wa anga. Yaani ni hiyo ni respect kubwa binafsi. Mimi simzungumzii mtu. Huyo Mbowe jinsi ninavyomchukulia mimi, mtu mwenye heshima yake, na kwa sababu hiyo amenifanya nikipende hiki chama na ndo nipo. Sio jambo dogo, lakini kwa kazi hii kubwa aliyoifanya, akitokea mtu ukimsikia wewe mwanachadema anamkashifu Mbowe, anadhalilisha viongozi, muonye. Kama unaweza kumchapa makofi mpige. Alafu kama kuna mambo mengine mtasuluhishana mbele. Kwa sababu gani? Sisi tunataka watu wetu katika nchi yetu wapate neema ya mafanikio ya rasilimali tulizonazo. Sasa wanapataje? Lazima kuna chombo. Mbowe amekisimamia chombo. Leo tunaongea kwa heshima kubwa, chama kinajulikana nchini na nje ya nchi kwa matendo yake na kwa yale ambayo inawafanyia wananchi. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuko hapa kuhakikisha kwamba tunamshauri mzee wetu, kiongozi wetu, ushauri sio lazima ukubaliwe, ila sisi kwa sababu ya mioyo yetu mizuri tunampenda mwenyekiti. Hatutaki kuwa sehemu ya watu wa kujaribu kumuongelesha maneno ambayo sio sahihi. Tunamwambia tu tunakupenda, lakini this time tunakuomba mwenyekiti wetu utupe mwachie kijiti makamu wako. Kwa nini? Kwa sababu tunazo nyingi, lakini kwa sababu ya muda pia, lakini tuseme chache. Tukumbuke sote, mwenyekiti Mbowe ndiyo mwenyekiti aliyepambana na baadhi ya viongozi wenzie kunusuru uhai wa Tundu. Hiyo ni kuonyesha jinsi ulivyo na upendo na una unafiki. Mpaka kufika Nairobi wewe umehusika huko. Wewe pia na baadhi ya viongozi wenzio mkashauri, mkapendekeza Lissu achaguliwe kuwa makamu mwenyekiti, wala Lissu hajajaza fomu na akachaguliwa. Maana yake nini? Wewe ukamwamini, ukampima, umekaa naye, maana umemtengeneza, amekaa katika viwango, ukajua huyu anaweza kutuvushia hapo. Ndio maana akawa makamu mwenyekiti wa chama taifa.
Leo kuna kwenye mitandao kuna wajuaji wengi, watu wenye maneno ya karaa na ya kukera wengi sana. Mara huyo mropokaji, oh huyo hana hekima, oh sijui kafanya nini. Wewe pamoja na sisi wanachama tukakubaliana, akapitishwa kuwa mgombea wa urais 2020. Hebu tuache hayo mengine. Angekuwa rais huyo Tundu Lissu, angekuwa rais, hao wanaosema hana hekima. Kwa hiyo tungekuwa tunaongozwa na rais hana hekima, tungekuwa tunaongozwa na rais sio mvumilivu. Hii nchi yenye kilomita za mraba 940,000 ingeongozeka? Kwa hiyo mimi naamini kuna mambo yameingilia hapo katikati, na kwa sababu hiyo sisi kazi yetu kama watoto wako uliotulea wewe, mtoto yoyote akishindwa kumwambia baba yake jambo zuri, huyo kichwani ana changamoto za akili. Sisi hapa kwa sababu tuna akili timamu na kwa sababu tunakipenda chama na kwa sababu wewe unajua tunakipenda na tunakupenda, lazima kwa ushauri tu, wala hatuna shida ya kuzungumza kufanya mambo ya ajabu. Tunazungumza kwa ushauri kwa sababu tunaamini wenye nia mbaya nyuma ya pazia wamekaa wanategesha, lakini mimi naamini kwa kuwa wewe una hofu ya Mungu na sisi tuna hofu pia ya Mungu zaidi, tunaamini kwa busara ambayo unayo na ulikuwa nayo tangu unaanza kukishika chama hiki, sisi tunaamini utaleta kauli kesho ya Chadema na kuleta ukombozi mpya kwenye chama chetu. Peoples. Kwa kusema haya, mimi sina mambo mengi zaidi ya kukushauri na kukuomba ili utuponyee chama chetu na hao watu wengine wenye nia mbaya wajute, wajue Chadema ni mpango wa Mungu. Asanteni.
Peoples. Asante sana mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo. Sasa tunamkaribisha katibu wa jimbo la Kawe. Katibu wa jimbo la Kawe, tunakuomba hapa mbele uzungumze kwa dakika moja na waandishi wa habari. Karibu ndugu Agustino.
Emmanuel. Asante, asante ndugu waandishi wa habari. Majina yangu naitwa Emmanuel Mwankina, ni katibu wa jimbo la Kawe. Nimepewa dakika moja na ninatamani nitembee ndani ya hiyo dakika moja kwa sababu viongozi wangu walionitangulia wamezungumza mengi, wamezungumza yote. Labda la kwangu moja tu ambalo nataka nilizungumze ni swala la uadilifu ndani ya chama. Tumezungumza kwamba Chadema ni imani, na kuaminika kwa Chadema ni kwa sababu kumekuwa na hali ya uadilifu mkubwa sana ambao umejengeka. Lakini siku jinsi zinavyoendelea kuendelea mbele, hali ya uadilifu, integrity ya chama, tunaona kuna kupungua, na ushahidi ni katika kipindi hiki sisi tumekuja tunazungumza wazi mambo ya ukweli, lakini tunaweza kuona mpaka viongozi wa mikoa kuna vitu wanaviandika ambavyo vinaonyesha kwamba integrity imepungua, uadilifu umepungua ndani ya chama. Lakini mbaya zaidi, Chadema ina vyombo vikubwa vingi vya kimaamuzi. Tumemwona makamu mwenyekiti, tumemsikia akizungumza kwamba ndani ya viongozi wa kamati kuu kumetokea na ile hali ya kupungua uadilifu, watu wamekuwa wakienda kupokea pesa. Amelizungumza mara nyingi. Sasa tunapokuwa katika mazingira kama haya na makamu mwenyekiti amelizungumza na mwenyekiti wa chama taifa, hatujasikia sauti yako ya kukemea hilo swala ambalo lipo ndani ya kamati kuu la watu kuchukua pesa za Abduli, watu kwenda wanaongeka. Sasa kwa sisi, kwa mapenzi mema, tunaona hii hali ikiendelea kwa miaka mingine, chama hiki kinakwenda kushuka chini na kupotea kabisa. Sasa shida ilikuwa ni moja, ni kwamba ni nani ataweza kuwa mrisi wa mwenyekiti. Sasa kipindi hiki tunaye mtu ambaye amekaa ndani ya Chadema kwa muda wa kutosha na anakifahamu Chadema, ni mtu ambaye ametengenezeka na ameshaonyesha nia yeye mwenyewe kwamba anataka kugombea nafasi ya mwenyekiti.
Ni tofauti na kipindi kingine chochote kile. Ni kipindi ambacho cha kumwamini kabisa na aweze kupewa hii nafasi. Labda nizungumze kwa kumalizia kabisa, nizungumzie tu sifa za kiongozi na ndizo sifa ambazo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anazo, kwa sababu kumekuwa na mijadala mingi tu ya uongo uongo na kupindisha pindisha na kuzungumza vitu ambavyo vipo na kudhalilisha na kuonekana kama vile Tundu Lissu hawezi kufanya chochote, na mbaya zaidi inazungumzwa na viongozi waandamizi ambao tumewaamini kwenye mikoa na kwenye kanda, wakitweza utu wa kiongozi wetu. Sasa hatuwezi tukafumbia macho vitu kama hivi. Sisi ni viongozi, hiki ni chama ambacho kimeweka watu wote wenye uelewa mzuri, ni wasomi. Hatuwezi tukakubali mambo haya yaendelee. Hatuwezi tukatukuta kwenye mitandao tukaandika tukamsema vibaya Mheshimiwa Freeman Mbowe, na tumesisitiza hilo sisi kwa upande wetu. Tutamzungumzia vizuri Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa sababu amefanya mambo makubwa, lakini lazima heshima ya Tundu Lissu iwepo pale. Ni mbaya kabisa kuona viongozi wa chama wakimshambulia tena kwenye mitandao hadharani Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa sifa ambazo anazo Mheshimiwa Tundu Lissu, namba moja ni mkweli. Tundu Lissu hawezi akazungumza uongo, akilijua jambo atakueleza kwa ukweli. Hiyo ni sifa ya kiongozi. Namba mbili ni mwadilifu. Kama ameweza kupelekewa maburungutu ya pesa nyumbani kwake na akayakataa na akasema shenzi ondokeni, ni mwadilifu. Na chama hiki tunahitaji mtu mwadilifu. Tatu, Tundu Antipas Lissu ana uthubutu. Ni mtu ambaye anathubutu. Akisema hapa tutakwenda, tutakwenda. Hana ndimi mbili. Nne, ni jasiri. Tano, ni mtu wa haki. Tundu Antipas ni mtu wa haki. Juzi nilikuwa na maongezi na tulikutana na mdogo wake wa Tundu Antipas Lissu anaitwa Vincent. Tukawa tumeongea naye, aligombea, kuna kipindi aligombea Singida mjini kwa tiketi ya chama. Na Tundu Lissu kipindi hicho alikuwa ni mwenyekiti wa kanda. Sasa kuna jambo fulani alikwenda vizuri, akafikiri kwa sababu huyu ni kakaangu labda atanibeba. Walipofika kwenye kikao akamkaanga mdogo wake kwa sababu ni mtu wake. Tundu Antipas Lissu ni mzoefu wa mambo ya kisheria na mambo ya kisiasa. Chama chetu kitakuwa kipo kwenye mikono salama. Hatuna worry kwamba tena hiki chama sijui yule anaitwa Mutungi atakifungia, kwa sababu tuna mtu mbobevu, bobevu wa sheria, lakini ni mbobevu wa siasa. Anavyo vitu vyote. Hizi ni sifa za kiongozi ambazo tunamhitaji ndani ya chama. La mwisho kabisa, he has been tested. Nimezungumza kwa lugha ya Kiingereza, ni kwamba amejaribiwa, tumempima, amepimika, tunamuona anaweza, na imani ameilinda. Sasa mtu ambaye imani ameilinda, tumepita kwenye mambo magumu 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 sana, especially ya kipindi cha Magufuli tuliona watu wengi sana wakinunuliwa, si ndio? Ndio. Nafikiri kama Tundu Lissu angeamua kununuliwa, si wangetoa mabilioni ya pesa, angeyapokea? Hivi angekuwa ni maskini, si angekuwa ni tajiri? Lakini akakubali kuilinda imani. Yes, ameilinda imani, amekuwepo mpaka sasa hivi. Sasa huyu mtu ambaye tumempima ndani ya chama leo hii anaonyesha kwamba kutaka kugombea nafasi ya mwenyekiti, watu wengine wanabeza na kutweza swala hili alikubalika. Asanteni sana.
Peoples. Yaani tunasema tuache, lakini nondo zinakuja, yaani dakika moja inakuwa dakika 5. Jamani, Tundu Lissu anatosha atoshi? Anatosha. Anatosha atoshi? Anatosha. Kuna kipindi wakati wa mwenda zake kuna watu walifyata mkia. Kuna watu wakati wa mwenda zake Tundu Lissu kipindi anapigana wao walikuwa wanalima bamia Kigamboni. Lakini leo hii ndio wa kwanza kumsema Tundu Lissu. Lakini ukienda kuiuliza serikali ya Chama cha Mapinduzi au ukimfufua Magufuli leo hii, atakwambia kwa namna gani walivyokuwa ni ngumu kumkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi Inakaa inafikiria nimefanya press, lakini tutachukua hatua za kikatiba kwa wale wote ambao wamejaribu kuenda na kinyume na utaratibu wetu wa chama. Kwa mwisho kabisa nimkaribishe katibu mwenezi wa Segerea. Baada ya hapo tutauliza maswali, mtaulizwa maswali waandishi wa habari, na tutakuwa tunahitimisha mkutano wetu. Na Mheshimiwa Edo, ninyi waenezi mnaongea sana, naomba utumie dakika moja kama ulivyoambiwa, uitumie dakika moja kama inavyotakiwa. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Katibu wa Mkoa wa Ilala. Pia niwashukuru wenye viti wa mikoa, wenye viti wa majimbo, makatibu wa majimbo, viongozi waandamizi wa kata mbalimbali, ndugu waandishi wa habari, niwashukuru sana katika kuja kutusikiliza. Ninayezungumza mbele yenu ninaitwa Edward Joseph Mfuru, ni katibu mwenezi wa wilaya ya Segerea, ambayo kipekee Segerea ni chuo cha mafunzo cha ubobezi wa masuala ya kisiasa. Nishukuru sana wenyeviti wa mikoa wamezungumza, na sisi kama watoto tunaweza kukamsii baba. Tunamshauri mwenyekiti wetu, tunampenda Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe kwa mambo mengi ambayo amekuwa akiyatenda toka wakati alipokichukua chama hichi na mpaka hatua aliyokuwa ameifikia. Kwa hatua hii ya sasa tunaomba apumzike. Turuhusu mawazo mapya ambayo yanaweza yakatuvusha hapa tuliko kuelekea kwenye ahadi, kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Ndugu zangu, Tundu Lissu ni mtu sahihi kwa wakati sahihi. Kwa wakati wa sasa Tundu Lissu ndio tunu ya taifa hili, na ni mtu pekee ambaye asiyeogopa wala kutishwa. Tumeona wazi kwenye mambo mengi ambayo Tundu Lissu amekuwa akiyazungumza, hususan kwenye mambo ya rushwa. Amezungumza wazi bila kificho, na amekuwa akiwatuhumu baadhi ya viongozi ndani ya chama. Lakini pili, kwa mujibu wa katiba yetu, kama unaweza katuhumu na pasipokuwa una uthibitisho, alikuwa anapaswa achukuliwe hatua za kinidhamu. Sasa na alithibitisha hayo, lakini hatujaona wazi wale waliotuhumiwa mwenyekiti wa chama kuchukua hatua dhidi yao. Kina Wenje wametuhumiwa waziwazi, wengi wameelezwa wazi, lakini hatujaona hatua ambazo mwenyekiti wetu Freeman Aikael Mbowe amechukua. Inatuingiza kwenye giza nene, pamoja na kazi kubwa ambayo ameifanya Freeman Aikael Mbowe, kwa sintofahamu ambazo zimekuwa zikiendelea pasipo kuzichukulia hatua na mpaka kutuingiza hapa tulipo. Ndugu zangu, kama mfahamu, sisi kama viongozi wa wilaya tulikaa kwenye kikao cha mashauriano juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na tulishauri kwa maana tusiingie kwenye uchaguzi kwa mazingira ambayo tulikuwa tayari tumeshayaona. Lakini mwisho wa siku tumeingizwa kwenye uchaguzi ambao umeenda kuacha madonda kwa wanachama na wananchi na vifo vya watu. Kwa hatua ya sasa Tunamhitaji kiongozi jasiri ambaye ni Tundu Lissu. Waheshimiwa, niwashukuru kwa sababu sisi kama makatibu enezi mkitupa nafasi ya kuzungumza tunazungumza sana. Kwa muda huu basi tuachie tukaribishe yale maswali kama yapo yatajibiwa na viongozi wa meza kuu kwa hatua nyingine za kiutendaji. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Asante Edo Mfuru. Na kipekee kabisa tumkaribishe viongozi wetu wa BAWACHA, mama yetu Asnat aseme naye kwa nusu dakika and then turuhusu maswali. Mama Asnat, karibu. Karibu.
Makamanda peoples. No hate, no fear, no hate. Kwa majina naitwa Asnat Asia Choholo, ni mwenyekiti wa BAWACHA Kilimahewa Salasala. Kwanza napenda kumshukuru Mungu hata kuwepo hapa kwa sababu Mungu ni Mungu wa vyote, wa leo, jana, kesho na hata milele. Nimefika hapa kwa ajili ya kuongea. Nimefika kwa ajili ya kuongea kuhusu uchaguzi wa mwenyekiti wetu au wenyeviti wetu wakuu. Wanachama wako wanaoongea, watoto wako, watu wako uliowaweka kwa muda mrefu, waliokuamini kwa miaka 21. Tunakuomba mwachie Tundu Lissu kuwa mlezi wetu mkuu. Tutakuheshimu leo mpaka siku yako ya mwisho. Tutakuwa tunasema tuna kiongozi wetu. Mwalimu Nyerere tunamuongea mpaka leo kwa sababu aliondoka akaacha watu wakaendelea. Tunakuomba tukuongee mpaka kesho, mpaka siku ya mwisho. Tunakuomba mwachie Tundu Lissu agombee uwenyekiti. Tunaamini anaweza, tunaamini ana uwezo, tunaamini ana ari na tunaamini anazo nguvu, na tunaamini hata tuacha. Kama ulivyotubeba wewe, hata yeye atatubeba. Tunajua watu wameongea mengi, viongozi wangu wameshaongea wengi, wameshaona mengi, wameshasikia mengi. Tunakuomba sisi BAWACHA mwachie Tundu Lissu awe mwenyekiti wetu wa taifa. Tutakuheshimu sana.
Peoples! Peoples! Tundu Lissu ni kiongozi wetu. Tundu Lissu sio adui yetu. Kugombea kwake nafasi ya uwenyekiti wa taifa sio dhambi. Kwa hiyo nimkaribishe mzee kwa niaba ya wazee, mzee William aseme naye kwa dakika moja.
Peoples. Unajua unapokuja wakati watu wameshaongea mengi na mazuri, unaweza ama ukayaharibu au ukayaongezea. Mi kwa jina naitwa William Mfungo Mwangwa, na huenda historia fupi tu ili ninapoongea hapa watu wajue anayeongea ni nani. Nimejiunga na Chadema tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 93.
Sijawahi kutamani kwenda sehemu nyingine yoyote, ingawa kuna kipindi kati niliazimwa sehemu ili kuwa kusaidia kuchukua mtaa, na tukachukua mtaa tukawa viongozi, mimi nikiwa mjumbe na nikiwa kama katibu wakati wajumbe hawajapatikana. Lakini pia nimeshawahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, nilishakuwa mwenyekiti wa wazee jimbo, na nilishabahatika kuwa mwakilishi wa chama kama diwani, na ni diwani ambaye nilifanya kwa mafanikio. Walioko makuburi nadhani wanafahamu. Sasa baada ya kutoa hayo machache, niongee tu kwa niaba ya wazee, lakini hapa tuchukue tahadhari, wazee wanaofikiri kama mimi. Manake Chadema kuna wazee wengi, sasa wasije wakalalamika kwamba kwani huyo tumekaa naye wapi. Mimi naongea wazee wanaofikiri kama mimi, na kwa upendo tulionao kwa mwenyekiti wetu Mbowe. Nimewaambia nimejiunga lini, natambua sana mchango wa Mbowe katika chama hiki. Ni mchango ambao hautakiwi kusahaulika na mtu yeyote mwenye akili timamu. Anatakiwa kuheshimiwa, yaani apate heshima. Mimi nilidhani chama kitengeneze utaratibu wa kumpa heshima maalum kama kiongozi na kama mwanzilishi wa chama ambaye amekifikisha chama hapa. Sasa hilo aliondoi ukweli kwamba sasa naambiwa yeye hajachukua fomu, lakini hawa ni majemedali wawili wanaoongelewa sasa hivi kwenye mtandao ndani ya chama chetu. Kuna Mheshimiwa Freeman Mbowe ni jemedali, amekuwa mwenyekiti wa chama, amekuwa mgombea wa chama urais, na kuna jemedali mwingine ambaye ni kidogo yeye ni kijana kwake, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, na yeye amemkaribia kuwa mwenyekiti wa chama kwa sababu ni makamu wake, lakini pia alishapata nafasi ya kugombea urais. Wote wana sifa nzuri na zinazopendwa. Itakuwa pia ni uenda wazimu tu sasa hivi mtu ambaye anaweza kumwandaleti Tundu Lissu eti afai hatakuwa kiongozi wa shina. Yaani kwanza yule mtu unatakiwa hata umpima akili. Na maana wakati ule anashangilia anasema huyu ni rais wa mioyo ya Watanzania, alikuwa anawadanganya Watanzania. Tujiulize, tunawapenda sana. Sasa sisi kama wazee ambao nimesema wanafikiri kama mimi, tulikuwa tunashauri jambo moja tu. Tundu Lissu ameshachukua fomu na amesharudisha, hatuwezi kumwambia rudisha hiyo fomu. Mbowe hajachukua fomu. Ushauri wangu, nafahamu Mbowe ni kijana mwenye hekima sana. Mimi nimemfahamu Mbowe nikisimulia akiwa kijana, bado mimi nakula kofi pale Coffee Bar, anatoka kwenye maeneo ya baa yao ya Mbowe. Ni kijana ambaye yuko smart sana, atakuwa ameshaona, ameshasoma. Aachane na watu wanaokwenda kumdanganya. Sisi tunataka kumlindia heshima yake, astaafu kwa heshima, asichukue fomu, na atakuwa amekisaidia chama chake sana asipochukua fomu, kwa sababu hamna kitu ambacho kitakuwa kimeonyesha kwamba ameonyesha udhaifu. Kwanza hajachukua fomu, na nafahamu that boy is, namuita boy kwa sababu I'm 75 now. Kwa hiyo nina haki ya kumuita samahani, niseme mzee anayenikaribia. Nafahamu ni kwa nini hajachukua fomu, na kwa hekima zake ninaamini hatachukua fomu. Baada ya kusema hayo machache, basi niwaombe tu wale wazee wengine ambao nimesema wafikiri kama mimi, wao waendelee na mawazo yao. Mimi sijachukua miliki ya mawazo ya watu, nimezungumzia wazee nilioongea nao na baadhi wako hapa. Wazee, hebu nyanyukeni wale mlioko hapa mnaokubaliana na mimi. Asante. Baada ya kusema hayo machache, asante sana.
Asante sana mzee wetu William kwa nasaha zako. Nafikiri hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee, na naamini mwenyekiti wetu wa taifa Freeman Aikaeli Mbowe ataupokea ushauri wako na ataufanyia kazi. Sasa ndugu waandishi wa habari, ni wakati wa kuuliza maswali kama mna maswali. Kama hakuna maswali, basi zoezi letu litakuwa limeishia hapa. Kwa hiyo tunaomba kama kuna maswali muweze kuuliza maswali. Ndiyo, nani?
Naitwa Raidhani wa Jambo TV. Raidhan.
Mimi nina maswali machache tu ambayo nataka niyafahamu. Jambo la kwanza, wakati Tundu Lissu siku anatangaza kugombea nafasi hii, kulikuwa na idadi kubwa ya watu ambao wamejitokeza kutoka maeneo mbalimbali Tanzania. Lakini hata hivyo kulikuwa na uchache wa watu kutoka kanda ya Pwani, Dar es Salaam ikiwemo, na taarifa ambazo zisizo rasmi zinaeleza ya kwamba licha ya kwamba alitangazia dhamira ile Dar es Salaam, lakini maana yake na matarajio ya wengi kwamba huenda watu wa Dar es Salaam na kanda ya Pwani wangejitokeza kwa wingi, hali ilikuwa ni tofauti. Baadaye zikaja taarifa zisizo rasmi kwamba viongozi wengi wa kanda ya Pwani wamepigwa marufuku kushirikiana na Lissu katika mchakato ule. Nyinyi baadhi mliozungumza hapa mnatoka katika kanda hiyo. Nataka kujua ukweli wa jambo hili ukoje, na je, ni kweli kwamba kuna operation zozote ambazo zinaendelea dhidi yenu na viongozi wenu wa juu hususan ngazi ya kanda kwamba mnapigwa marufuku msishirikiane na Lissu katika michakato? Hilo swali langu la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba ninyi licha kwamba mnasema mnamng'ang'ania Lissu, watu ambao hawakubaliani na Lissu, moja kati ya hoja ambayo inazungumzwa ni kwamba huyu mtu hana busara, na hii kutodhihirisha kwamba hana busara ni moja kati ya hoja zake ni kwamba kauli zake za kutoa matamko hadharani, kukashifu na kutoa tuhuma mzito kwa viongozi wenzake, jambo ambalo kimsingi yeye ni mshiriki wa vikao vyote vikubwa kuanzia baraza kuu, mkutano mkuu, lakini kikao ambacho kinakaliwa mara kwa mara kamati kuu, angeweza kufanya huko na pengine hata kuchukuliana hatua ama kufikisha malalamiko yake eneo hilo. Na mara kadhaa jambo hili, hata juzi katibu mkuu tulivyomuuliza kuhusiana na tuhuma ambazo Lissu anazitoa, alisema kama ana tuhuma hizo rasmi kwa mtu yeyote ambaye yuko nayo, aidha mwanachama ama mfuasi yoyote, azipeleke ofisini. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tuhuma ambazo Lissu anazitoa hazijafika rasmi pale ofisini. Amuoni kumuunga mkono mtu wa namna hii ambaye anaonekana wakati mwingine hivi sasa tu akiwa makamu anatoa kauli za namna hii ni hatari zaidi kumkabidhi chama? Hilo swali langu la pili. Swali la tatu, iko hoja ambayo inazungumzwa ya kwamba licha ya yote na sifa zote ambazo mmezitoa, lakini Tundu Lissu inaonekana anaungwa mkono na watu ambao ni wanachama wa kawaida na sio wapiga kura. Nakumbuka huu ni uchaguzi, na kwa namna moja ama nyingine wanaopaswa kwenda kufanya maamuzi ni wajumbe wa mkutano mkuu. Amuoni kama huo ndio uhalisia? Ni kwamba kinachofanyika hapa ni upigaji wa kelele, lakini hakina uhalisia kwa sababu idadi kubwa ya wapiga kura hawamuungi mkono. Swala jingine ambalo natamani kupata ufafanuzi kutoka kwenu ni wale kuna makundi mawili, kundi Lissu pamoja na Mbowe, ingawa Mbowe mpaka sasa bado hajatangaza either atagombea ama la, lakini tukiachwa hivyo hata ilivyo, na endapo ikatokea Mbowe atagombea, wale ambao wanaamini kwenye siasa za Mbowe na bado wanaamini Mbowe anastahili kuendelea kuongoza, wanachosema ni kwamba wao wako tayari Mbowe aende kwenye boksi na Lissu aende kwenye boksi, then kura ikafanye maamuzi. Lakini ninyi ambao mnaamini kwenye Lissu mmekuwa mkitumia nguvu kubwa kushinikiza Mbowe asigombee, badala yake mnashinikiza Mbowe asichukue fomu, badala yake Lissu aende mwenyewe. Kama mnaamini kwenye uongozi wa kidemokrasia na kama mnaamini kwenye ukuaji wa siasa, kwa nini mtumie nguvu kubwa kumsii Mbowe asigombee badala ya kusema ya kwamba wote wagombee na badala yake box la kura likaamue? Asanteni.
Asante sana ndugu Raida. Maswali mengine?
Swali moja tu. Mimi naitwa Kevi, natoka Mwanahalisi. Kevi. Swali langu ni moja tu. Naonekana kauli nyingi za sasa kutoka upande wa Lissu zinaonekana kama kumkana Mbowe kwa maamuzi mengi sana. Kuna mtu kazungumza kuhusu maliziano hapo, na tunaamini chama cha siasa maamuzi yatoka kupitia vikao, kupitia kamati kuu. Na moja ya wajumbe wa kamati kuu ni Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti na pia ni mshauri wa karibu kabisa wa mwenyekiti. Kwa nini katika maamuzi ambayo alifanya hapo mwanzo kwenye hili anatoka anaachiwa msalaba Mbowe peke yake kwenye kushindwa kwenye maridhiano? Na maamuzi mengi ya kamati kuu yashawahi kufanyika ikaonekana kama ni maamuzi ya pamoja. Kwa nini kwenye hili inaonekana msalaba wa mtu mmoja? Kwa nini sio msalaba wote?
Asante Kevin. Kuna swali jingine? Hamna maswali. Kuna maswali manne wenyeviti wangu wa mikoa, na naamini maswali hayo Yanaweza kujibiwa na mtu mmoja tu. Nafikiri Mwenevyale hayo yako ndani ya uwezo wako.
Peoples. Ndugu yangu wa Jambo TV, swali lake la kwanza alisema inazungumzwa kwamba Tundu Lissu hana busara na ndio maana watu hawataki ile timu ya mheshimiwa mwenyekiti, hawamtaki Tundu Lissu agombee. Nafikiri tulizungumza hapa. Kwanza kipimo cha busara ya mtu kinapimwaje? Lakini ya pili ni kwamba kama huyu hana busara, tulimchagua kuwa makamu mwenyekiti akiwa Ubelgiji kitandani anaumwa. Sisi pamoja na hao wanaosema hana busara tulimchagua kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Kama hana busara, kwa nini tulimchagua? Lakini la pili, tulimchagua kuwa mgombea wetu wa urais na tukamnadi pamoja na hao wanaosema hana busara. Kama walikuwa wanaona hana busara, kwa nini tulimchagua? Lakini akiwa bungeni alichaguliwa kuwa mnazimu mkuu wa bunge, anaongoza wabunge wote na mheshimiwa Mbowe akiwemo. Kama hana busara, kwa nini aliteuliwa kuwa mnazimu mkuu wa bunge? Lakini alikuwa mwanasheria mkuu wa chama chetu, wote sisi ndio alikuwa tegemeo letu. Kama hana busara, kwa nini aliteuliwa kuwa mwanasheria wa chama? Kwa hiyo hizi ni siasa, ndio yale tulikuwa tunasema kashfa. Yaani kwamba watu wanakuja kutoa kashfa kwa kiongozi ambaye anaaminika. Ni sawa na mtu umekaa kwenye tawi la mti alafu nakata, mwisho wa siku unaanguka wewe pamoja na ile tawi. Ndicho wanachokifanya. Kwa hiyo wamekosa hoja. Hivyo ni kati ya vioja. Yaani hiyo sio hoja, ni vihoja. Nafikiri hata nyinyi waandishi mna haki ya kuwauliza kwa nini mlimwamini sasa mnazungumza haya kwa miaka 21. Lakini la pili, wanasema anatoa tuhuma. Lakini zile tuhuma wanasema mpaka ukamtaja katibu mkuu anazungumza. Katiba yetu ya chama inasema hivi: ni kosa kwa mwanachama yoyote kumtuhumu mwanachama mwenzio au kiongozi kwa uongo, na ikigundulika umefanya hivyo, chama kinatakiwa kukufukuza nini? Wanachama. Kama Lissu ni muongo na hajawahi kufikisha zituma, mbona hawajawahi kumfukuza wanachama? Waulizeni, kama nyinyi mnasema huyu ni muongo na hizi tuhuma anazungumza sasa ni mwaka karibuni watatu, mbona hamjawahi kumfukuza chama kwa mujibu wa katiba yenu? Kwa hiyo hizi ni kati ya hizo propaganda tunazozungumza. Kama kweli ni muongo wamfukuze. Lakini ingine wanasema anaungwa mkono na idadi ndogo ya wapiga kura. Yaani wanayemuunga mkono sio wapiga kura, yeye anaungwa mkono na wanachama wa kawaida. Na ukazungumza kwamba hata kanda ya Pwani kipindi press inafanyika ya kuomba ridhaa hakukuwepo na mtu wa kanda ya Pwani. Kwanza sio kweli, mimi nilikuwepo. Mimi nilikuwepo kama mwenyekiti, na kama mliona nilihojiwa na Chanzo TV, nilizungumza msimamo wangu hadharani kama leo nilivyozungumza. Kwa hiyo sio kweli kwamba wanachama au viongozi wa kanda ya Pwani hawakuwepo, walikuwepo. Hata mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo alikuwepo, hata katibu wa mkoa wa Ilala alikuwepo. Kwa hiyo hizo zilizokuwa zinazungumzwa ni propaganda, sio sahihi. Kwa hiyo wanapozungumza, ndio maana tunazungumza wameishiwa, yaani mtu yeyote aliyeishiwa, na hii yote ni kumdanganya mwenyekiti. Wanamdanganya mwenyekiti aone kwamba hakuna watu wanayeunga mkono Tundu Lissu. Wanachotafuta wao ni yale matumbo yao yaliyojaa, kama alivyosema Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema ukiona watu wanang'ang'ania uwepo madarakani, kuna kitu wananufaika nacho. Kuna kitu wananufaika nacho kwa mwenyekiti, ndio maana wanamdanganya. Ni vyema wakamwambia ukweli. Lakini nyingine wanasema, mnafikiri ulizungumza kwa nini tunamwambia tu Mheshimiwa Mbowe asigombee, na kwa nini tusimwambie Lissu? Kwa nini tusimwambie Lissu? Sisi tunamwambia Mheshimiwa Mbowe. Kwanza kama nilivyosema, mzee nafikiri azungumza, Tundu Lissu ameshachukua fomu na kurudisha. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu ambaye amechukua fomu na kurudisha kwamba asigombee na kati ameshachukua fomu na kurudisha. Na ndiye alikuwa wa kwanza kutangaza nia. Mwenyekiti hajatangaza nia, isipokuwa watu wamekwenda kumuomba afanye nini? Agombee. Kama alitoa fursa ya watu kumuomba agombee, vile vile kuna fursa ya watu kumuomba asifanye nini? Asigombee. Nafikiri mngewahoji wale wanaosema mbona nyinyi mnalazimisha agombee, kwa nini msimlazimishe asigombee? Wale hamkuwahoji, mnatuhoji sisi ambao tunasema asigombee. Kwa hiyo wale waliosema wagombee wana haki, na sisi tunasema asigombee tuna haki.
ya kumwambia asigombee.
Kwa nini tuamini box inaweza kwenda kufanya maamuzi badala yake mshinikize kwamba
Narudi kwenye swali lako. Kwa hiyo tuna haki hiyo. Kwenye swala la kusema kwamba kwa nini tusiamini, kesho tunasikiliza nia yake. Akisema anagombea tutaacha twende kwenye box linasema nini. Sasa tunamshauri kwa sababu watu wamekwenda kumshauri agombee. Tunamshauri na sisi asifanye nini? Asigombee. Kesho atakapozungumza akisema anagombea, hutasikia tena tunamshauri asigombee, isipokuwa tutaacha boksi la kula liende likafanya nini? Likaamua. Kwa hiyo ondoa shaka kwenye hilo. Akitangaza hutasikia tena tunasema asigombee, tutaacha boksi la kula litaenda kusema, na utakuja siku moja kutuuliza kile tulichokuwa tunasema. Lakini Kevin amesema kwamba kwa nini sisi tunazungumza hoja ya maridhiano, kwa nini na Tundu Lissu alikuwa kwa kamati kuu. Kwa mujibu wa kamati wa chama chetu, msemaji mkuu kwa mujibu wa katiba ni mwenyekiti wa chama taifa, ndio msemaji mkuu wa chama, hakuna mtu mwingine. Maana yake sisi wote Tanzania nzima tunasikiliza maelekezo. Kamati kuu ikikaa, mzungumzaji anakuwa mwenyekiti wa chama taifa. Lakini tunapokaa kwenye kikao kuna kubaliana kuto kukubaliana. Wajumbe wengi wakisema ndio, wewe uliokuwa mchache inabidi unge mkono wajumbe wenzao kwa sababu ni maamuzi ya nini? Ya kikao. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa hiyo mimi sioni ajabu ya kuona kwamba mnaweza mkawa wajumbe 20, mwingine akakubali na wengine 18 wakakubali, wengine mmoja akafanya nini? Akapinga, lakini lazima kubaliana na maamuzi ya wenzio. Lissu sasa anatafuta nafasi ya kuwa msemaji mkuu wa chama. Hajawahi kuwa msemaji mkuu wa chama. Tumpe fursa awe msemaji mkuu wa chama. Tumhukumu, wewe umekuwa msemaji mkuu wa chama kama Mbowe alivyo. Mbona yale uliyoyazungumza sasa huyasemi? Tusianze kupeleka, tusiweke mkokoteni mbele tukamweka punda nyuma, na wakati punda anatakiwa avute mzigo ukiwa nyuma. Tumpe mzigo avute, alafu tumhoje kwa nini punda avute mzigo. Mheshimiwa waandishi wa habari, nawashukuru, asante sana.
Peoples. Peoples. Tundu Lissu anaweza hawezi? Eh? Kuna swali la nyongeza eh? Okay.
Okay, katika majibu hapo kuna kitu kimoja amezungumza kuhusu maamuzi ya kikao. Mkasema mwenyekiti ni msemaji wa chama. Anachokisema mwenyekiti ni maamuzi ya kikao, kwamba kikao kimeamua hivi, kwa hiyo katoe msimamo wa chama kuhusu jambo moja. Je, kama Tundu Lissu kwenye vikao vya namna kama hiyo, akiwa msemaji wa chama, kikao kikasema twende kwenye maridhiano, atatumia utashi wake binafsi kukataa au atakuwa anaendesha chama kwa watu wake binafsi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimezungumza kuhusu mnasema mnataka mawazo mapya. Kwenye mpira kocha akiharibu anafukuzwa na benchi lake lote la ufundi. Kama Freeman Mbowe Kafueni na Tundu Lissu walikuwa kwenye kamati kuu zaidi ya miaka 20, kwa nini hao mawazo mapya asitoke kwa mtu mwingine wa nje kuliko kwenye cycle ya watu wale wale ambao sasa mnaamini wameshindwa kwa kuwavukisha, mnamchukua tena mtu kutoka hapo hapo ambao mnaamini kabisa atawavukisha? Kwa nini mawazo mapya yasitoke nje ya cycle ile na mkang'ang'ania kumpata mtu kutoka kwenye cycle ile moja?
Safi sana. Kevin, wewe mshabiki wa timu gani?
Majimaji.
Maji Maji. Eh? Nilikuwa nataka nijue, nilijua labda mshabiki wa Simba kwa sababu Simba walivyokuwa na kikosi kibovu kuna watu walioondoa pale, sio? Lakini kuna wachezaji walibaki, si ndio? Sio wachezaji wote unaweza ukawaondoa kwenye kikosi, sio? Eh? Kuna watu ambao unapaswa uende nao, sio? Eh? Issue ya maridhiano nafikiri imewekwa sawa na mwenyekiti. Swala la maridhiano, Lissu akuzungumza kwamba msimamo wake ndio msimamo wa chama, yalikuwa ni mawazo yake kwamba swala la maridhiano ni sawa kupewa kipande cha keki kwenye bakuli ya dhahabu. Yaani sisi tulikuwa tunakula kipande cha keki kwenye bakuli ya dhahabu. Yaani thamani ya bakuli ni kubwa kuliko ile thamani ya keki. Ndio ulikuwa msimamo wake nafikiri, na hayo yalikuwa ni maoni yake, au kuwa kama msimamo wake kama ni wa chama, yalikuwa ni maoni yake kuhusu maridhiano. Kwa hiyo msimamo wa chama ulikuwa unasemwa na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, na ule ndio msimamo wake. Yale yalikuwa ni maoni yake binafsi, kama ilivyo sasa hivi mnavyomuuliza maswali, anaongea misimamo yake kama Tundu Lissu na sio msimamo yake ya chama. Na hata sisi tunachozungumza hapa tuongei Kama chama tunazungumza mambo yetu binafsi kama viongozi, sio misimamo ya chama. Kaka nani unaitwa?
Okay, mimi naitwa Brian kutokea Bongo 5.
Nani?
Brian Msuya.
Brian.
So kwenye wakati Mheshimiwa Mbowe alikuwa akihutubia taifa juzi nyumbani kwake, alieleza kwamba watu wamemsurprise, yani alikuwa hajui nini ambacho kinaendelea, lakini ghafla akaona mizigo iko pale, maturubai yamefungwa pale, vitu na nini, kwamba watu wamemfuata wakitaka azungumze. Hapa tunaelezwa kwamba hawa watu ni kwamba katika kuhojiwa walisema kwamba wao waliombwa na Mbowe waende pale. So hichi ni chama ambacho kinaaminika sana kwa Tanzania na watu wengi kwa ujumla. Hasa nyie kauli yenu ni ipi katika kurekebisha ili angalau hata mtu aone kwamba nyinyi ni watu wenye msimamo?
Wewe kwanza unaamini kwamba yale maturubai yaliletwa tu yeye bila kujua? Wewe binafsi unauliza swali unaamini? Eh?
Maana mwenyekiti, tuliweka ili sawa angalau pasiwe na mkanganyiko.
Mwenyekiti wa mkoa naomba aje kujibu swali. Mwenyekiti Maziku labda uje kujibu.
Naomba pia niweke kwamba kiongozi, naomba pia nifafanue ila viongozi kwamba wa kanda ya Pwani wanapokea vitisho kuhusu kumuunga mkono Lissu.
Nisiwajibie jamani. Ndio. Mwenyekiti uko tayari? Okay, karibu.
Ndugu waandishi wa habari, tunapoelekea mwisho kabisa wa hii press, niweze tu kuzungumza machache kuhusiana na maswali yaliyosalia. Kulikuwa na swali lililoulizwa kwamba je, Mheshimiwa Lissu atafanya maamuzi peke yake? Ataenda kufanya maamuzi ya binafsi, atakuwa ashirikishi? Jibu ni kwamba atashirikisha. Yeye ni mwanasheria nguli, anatambua umuhimu wa ushirikishaji. Kwa hiyo hilo swala naliweka hivyo. Binafsi sina wasiwasi kabisa na Mheshimiwa Tundu Lissu. Na kuna mwandishi umeuliza kwamba kama kamati kuu yote ilikuwa nafanya maamuzi, kwa nini sasa tumwambie tu Mheshimiwa Mbowe aondoke badala ya kuondoa benchi zima kwa maana ya kamati tendaji, kamati kuu nzima. Niseme tu timu ya mpira ikifungwa unafukuza timu yote au utaondoa kwanza kocha? Tunao kocha, si ndio? Ndio utaratibu. Kuna kitu kinachoitwa leadership. Yaani kiongozi wa juu kabisa ndio huwa anahusika pale mambo yanapofeli. Ukiona kampuni haiendi vizuri, wa kwanza anaondoa tu CEO kwanza, mkurugenzi au manager. Na unashangaa, na nitawapa mfano kwenye kombe la dunia, no, kombe la Afrika. Kuna nchi ambayo nafikiri inachukua ubingwa wa Afrika sasa hivi, walimfukuza kocha wao katikati ya mashindano, wakamweka mwingine. Hiyo timu ilikuwa imefungwa vibaya sana mwanzoni, ile timu ikaenda kuchukua kombe. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza wanasema hivi, jeshi likiongozwa na mtu sahihi linashinda vita. Jeshi likikosa uongozi sawa sawa, hata kama una wanajeshi wenye nguvu kiasi gani, linaweza likashindwa. Lakini pia mwanajeshi anaweza kuwa mzuri kipindi fulani na kipindi fulani anaweza kashindwa. Rais wa 16 wa Marekani Abraham Lincoln, wakati wa vita vya Marekani alibadilisha majenerali mara 4 kabla hajashinda vita. Kwa hiyo ni kawaida kabisa kuweza kubadilisha pale mambo yanapokuwa hayaendi vizuri. Labda tu la mwisho kwa kumalizia kuhusu swala la maana linaulizwa sana mara kwa mara kuhusu busara za Mheshimiwa Tundu Lissu. Vipi huyu ataweza kufanya vizuri, mbona anaonekana kama busara zake? Niwaambie tu mfano mmoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Donald Trump. Donald Trump kabla hajachaguliwa kwa mara ya kwanza, sera zao zilikuwa hizo hizo. Huyu jamaa hana busara, ataiharibu nchi. Ni mtu mmoja hatari sana kwa usalama wa taifa. Lakini aliongoza nchi ile vizuri kwa miaka 4, hakuna shida. Na sasa hivi amegombea mara ya pili na wamemchagua tena. Kwa hiyo ile swali la kwamba busara ni propaganda ambazo hazina msingi wote. Kwa hiyo ndugu zangu, tu mwisho tu ni washukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kutufikia hapa. Nimwachie moderator tu uweze kuclose. Niwapongeze sana viongozi wote, mjipigie makofi kwa kufika. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Karibu sana moderator uweze kufunga.
Peoples. La kutishiwa. Watu wanatishika. Ni kweli kuna tetesi hizo, lakini mimi binafsi sijawahi kutishiwa na kiongozi yoyote kuzuiliwa kuto kushiriki shughuli yoyote ya kisiasa ndani ya chama changu. Kwa hiyo kama ipo hiyo taarifa, nafikiri huyo ambaye amepata hicho kitisho ndo anapaswa Kuzungumzia hilo, sio? Nani? Kuna mtu alipata message. Nafikiri kama kuna mtu, hayo ni masuala yetu sasa ya ndani ya chama, nafikiri tutaangalia namna gani ya kuyaendea na tutachukua hatua kwa huyo mtu ambaye pia amejaribu kumtisha. Nani unaitwa dada? Paulina nani? Okay, Paulina. Sawa, tutalifuatilia hilo ndugu mwandishi. Lakini swala la busara, ndugu waandishi, busara kwa Chadema kwa sasa hivi hatuhitaji mwenyekiti ambaye ana busara ili asifiwe na Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji mwenyekiti ambaye atawachukulia CCM kama maadui na anapaswa kuwakabili, sio kuwa na busara ili asifiwe na Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi tukauawa, hatuwezi tukatekwa, tunakuja kukamatwa mmoja mmoja, alafu tuje na mwenyekiti ambaye anakuja na busara kwenye mambo ya msingi ambayo ya kuondoa uhai wetu. Kama busara ni hiyo, Lissu hana. Kama tutakubali mmoja mmoja wetu kuchukuliwa na mwenyekiti wetu akae kimya kwa nyinyi kwa kigezo cha kusema kwamba ni busara, hiyo hatutakubali. Kwa hiyo tunahitaji mwenyekiti ambaye atakichukulia Chama cha Mapinduzi kama adui mkubwa, adui wetu mkubwa na anayepaswa kumkabili kwa namna yoyote. Ndio. Kwa hiyo huyo ndio mwenyekiti ambaye tunamhitaji. Kwa hiyo tunawashukuru waandishi wa habari kwa kujitokeza na ndugu viongozi na wanachama ambao mmejitokeza. Tunawashukuru sana kwa muda wenu. Mungu awabariki, mrudi majumbani salama. Kazi ndio imeanza na makamu mwenyekiti amesema kwamba tuna kazi kubwa kweli sana iliyokuwa mbele yetu na sio kazi nyepesi. Kwa hiyo tukiondoka kwenye ukumbi huu tukiwa na fikra kwamba tuna kazi kubwa sana iliyo mbele yetu baada ya uchaguzi huu, na naamini kabisa baada ya uchaguzi huu tutakuja, tutakaa pamoja na tutakuwa washindi wote kwa pamoja ili kumkabili adui wetu mkubwa ambaye ni CCM. Peoples, asanteni sana.
Ni ndipo ambapo tunahitimisha mkutano wa wanahabari katika ukumbi wa Landmark Hotel hapa jijini Dar es Salaam, Ubungo Riverside, ambako viongozi mbalimbali wa mikoa, kwa maana wenye viti wa mikoa, baadhi ya wenye viti wa wilaya na baadhi ya wenye viti wa majimbo na baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu walikuwa wanakutana na wanahabari hapa, na hususani hawa ni wale ambao wanamuunga mkono Tundu Antipas Lissu. Hatuna la ziada.